Kuwa na kaunti 27. Wacheni Jumatatu tufuatilie haki yetu, tupate Mombasa na Kakamega tuwe na 24 wakiwa na 21. Ionyeshe wazi ya kwamba walio wengi wako nyuma ya baba. Tumekubaliana? Na ujue wewe ndio umeibiwa ushindi wako. Kura ni zenu, ni nyinyi mko nyuma ya nani? Kwa hivyo fanya hiyo kukasirika kwako sababu umeibiwa ikufanye uingie kwa kila nyumba kuambia watu wetu watokelezee wamchague Abdulswamad. Mimi nimefurahia, kwanza niseme asanti sana. Mlitupatia 26 MCAs out of 30. Na kura zilizo nyingi Mombasa mmetupatia, mmepatia baba. Asanti sana. Hizo nguvu zenu mzitoe sasa tupate gavana. Mimi nataka kuzungumza tu kidogo juu ya umuhimu wa gavana. Mambo yote yako ya kila siku ile inakusumbua iko kwa ofisi ya gavana, iko county government. Ujue ukikosea kuchagua gavana, hata tukipatiwa ushindi wetu ambao umecheleweshwa, baba akitoa amri akiwa Nairobi, wewe upate baba care. Kama ni gavana ambaye hamsikizi baba, baba care yako itachelewa. Mipango yako yote itachelewa. Wamezoea kuita watu project. Abdulswamad ni project ya watu wa Mombasa. Ni project yenu. Ni project yenu. Wale ni project ya makateli ambayo wanapora nchi yetu. Msipomchagua gavana anafaa, ile poti yenu itakuwa na miguu, itatembea. Mkitaka kazi zenu zirudi, mambo irudi Mombasa, gavana ni Abdulswamad. Ujue Jumatatu ni haki yako unafuatilia, ni maisha yako unafuatilia. Tafadhali mtupatie gavana ataweza kutekeleza ile manifesto yetu, zile sera zetu, sera ambazo ni za kukufaidi wewe. Na usijali hata mkiletewa watu wa kusimamia uchaguzi, yani maagent wao wa kutoka mbali, hata awe profesa awe nani, kichwa yake ni moja kama yako. Unaweza kuwa huna pesa lakini akili unazo. Tumia akili zako, ujasiri wako, linda kura zetu, linda haki ya watu wa Mombasa, wapatie yule gavana wanaomtaka. Na wale walibadilisha siku ndivyo watudhulumu, tuwaambie watakula huu. Tupatie kura zote Abdulswamad. Mimi nawaomba na wasihi, mnamjua mtu mwenye utu, mtu wa vitendo, kiongozi wa vitendo. Tuko na imani mkimchagua Mombasa itabadilika. Mimi nataka tuelewane, tuelewe ya kwamba ukiona, mimi nilisema ukianza na wizi utamaliza na nini? Na kama wizi wa kwanza ni wa kura, wizi wa kwanza ni wa uchaguzi, mabadiliko gani yule anakudhulumu anaweza kuleta kwako? Mjiulize watu wa Mombasa, kama unataka mema kwako na wakaazi wote wa Mombasa, tafadhali chagua Abdulswamad. Na hiyo ndiyo message tunataka mpelekee kila mtu. Hii si wakati wa kwenda kwa mikutano tena. Nyinyi viongozi nikiwaona, naona Mombasa yote ikiwa hapa. Naona viongozi wote wa pwani, naona pwani itakuwa karibu isaidie Mombasa ipate haki yako. Haki yako ndiyo imedhulumiwa, umenyang'anywa kuchagua gavana wakati wa uchaguzi tarehe 9. Wamechelewesha, lakini inakuja Jumatatu. Mimi nawaomba, ukiingia pale kama wewe ni ajenti, Ingia masaa inayofaa, usikute sanduku limefungwa. Ukikuta limefungwa, itafungwa ikiwa na kura ndani.